Tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2020 katika uzinduzi wa nyumba za askari magereza Ukonga, Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alionekana kukasirishwa na mkataba ambao umesainiwa na Wizara ya Mambo ya Ndani bila ruhusa ya Bunge. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Zitto Kabwe ameandika namna hii: Rais Magufuli anasema Kangi Lugola na wenzake wamesaini mkataba bila ruhusa ya Bunge. Hii ndiyo standard? Mkataba gani? Mbona kama hiyo ndiyo standard wengi hawapaswi kuwepo ofisini, hata yeye mwenyewe. Ujenzi wa Chato Airport shilingi 69 bilioni haukupitishwa na Bunge. Ununuzi wa helikopta 13 USD milioni 200 za kumlinda yeye rais haukupitishwa na Bunge. Mkataba wa SGR haukupitishwa na Bunge, shilingi trilioni 5. Mkataba wa pasipoti mpya haukupitishwa na Bunge, shilingi bilioni 230. Ununuzi wa ndege haukupitishwa na Bunge, trilioni 1.5. Juzi serikali imesaini mkataba na Boeing kununua ndege ya pili ya Dreamliner kwa mkopo, kwa maana ya lease purchase, bila ruhusa ya Bunge. Wala huo mkopo haumo kwenye mikopo iliyoruhusiwa na Bunge. Mkataba wa Barrick haukupitishwa na Bunge. Rais aliidhinisha fedha shilingi bilioni 600 kutoka Benki Kuu ili kununua korosho zilizoleta hasara ya USD milioni 500 sawa na shilingi trilioni 1.2 bila idhini ya Bunge. Tangu lini rais anaheshimu Bunge? Kuna jambo sio hili, amesema rais. Najua kosa la Kangi kafanya dili kwa kumzunguka rais. Rais amekasirika. Rafiki yangu Kangi hakujua kuwa hakuna dili nchini bila mkono wa rais. Hoja ya Bunge ni kisingizio tu. Hivyo ndivyo aliweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram Mheshimiwa Zitto Kabwe. Sasa kutokana na posti hiyo ambayo ameiposti Zitto Kabwe, ambapo mbunge wa Iramba Magharibi Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akaweza kuposti kwanza kwa kuweka alama ya X kile ambacho amekiandika Zitto Kabwe, kwa maana ya kwamba sio sahihi. Kisha akaandika maneno yaliyosomeka namna hii: Bwana Zitto, jifunze kutafakari kabla hujaandika. Rais ameongelea mradi wa hovyo na anasema mradi huu hauko kwenye bajeti wala haukupitishwa kwenye baraza la mawaziri na Bunge. Sasa miradi kama airport, SGR, e-passport, ununuzi wa ndege na vinginevyo unavyovisema ni miradi iliyopo kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM, imepitiwa na baraza la mawaziri, ipo kwenye bajeti na imepitishwa bungeni. Acha kupotosha watu. Mikataba huwa haisainiwi bungeni, wala hakuna siku bunge litajadili mkataba wa mradi, labda maazimio na taarifa ya mkataba. Kwa mkopo, kila mwaka serikali inaleta mapendekezo ya kukopa kwenye bajeti kuu na tunapitisha. Sasa mantiki ya unachokisema iko wapi? Kama kawaida yako unapotosha kwa makusudi, kisiasa na kirafiki. Nani asiyejua ulikuwa kamati moja na Kangi na wengine uliwatumia sana kwa maslahi binafsi? Watanzania wanakumbuka urafiki wenu ule na kwa maslahi yenu binafsi. Hivyo ndivyo ameweza kuandika Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, mbunge wa Iramba Magharibi, ambaye naye pia amewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani. Huu ni mfululizo wa updates na taarifa kutokea Uhondo TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi.